Akiongea wakati wa kuanza kwa wiki ya sita ya kimataifa ya ufahamu kuhusu dawa za kutibu magonjwa ya viini, mratibu wa mpango wa kudhibiti matumizi mabaya ya dawa hizo barani Afrika, Yewande Alimi, alisema matumizi mabaya ya dawa za kutibu magonjwa ya viini husababisha idadi kubwa ya watu kufariki duniani.
We have 700,000 deaths annually across the globe, AMR-related deaths. And if nothing is done by 2050, we expect that it will cost us over 100 trillion US dollars lost output and over 10 million deaths per year.
Kisheria nchini Kenya, mtu yeyote anaweza kupata dawa za kuzuia na kuua bakteria. Uwezekano huu basi umezua mianya inayosababisha wengi kutumia dawa hizi vibaya.
If nothing is done about AMR, if it costed you $10 to get treatment, it could cost you over $100 to get treatments if you were infected by an AMR pathogen.
Wiki hiyo ya ufahamu inaongozwa na Shirika la Afya Duniani WHO, Shirika la Afya ya Wanyama Duniani na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa madaktari, dawa zinazotumiwa kwa njia isiyofaa na binadamu ni amoxicillin na Septrin na vilevile penicillin na tetracycline kwa mifugo. Wadau wametoa wito wakisema ipo haja ya kuimarisha utaratibu wa kisheria wa kudhibiti upatikanaji wa dawa hizo.
It's of mutual interest to the tripartite and the African Union to address antimicrobial resistance across the African continent, to improve AMR surveillance across different sectors, to prevent further emergence and spread of resistant bacteria, and importantly, to support the development of an Africa framework for antimicrobial resistance through a One Health coordination and collaboration.
Walitia saini mkataba wa kuzuia hatari na kuunga mkono nchi za bara Afrika kutekeleza mipango yao ya kitaifa.
In the African regions, 9 out of 47 countries have functioning multi-sectoral working groups on AMR, and 19 countries have enrolled in the global AMR surveillance system.
Kenya ilizindua mpango wake wa kitaifa kuhusu kinga na uzuiaji magonjwa yasiyotibika hapo Novemba mwaka 2017 kwa lengo la kuimarisha njia bora za matumizi ya dawa hizo.
So this action plan was developed consistent and compliant with existing guidelines, and what this means is that looking at AMR being a plan with many other plans. It's not just addressing a specific issue like HIV, but you have multiple aspects that need to be addressed within it.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Safin Achieng Ouma.